Asifiwe. Kwa jina naitwa Edina Ajuae, ni muumini wa hapa. Kama miezi 2 hivi iliyopita nimeanza kuhudumu kuabudu hapa. Mungu amenitendea. Yaani wiki hili nilikuwa naumwa sana na kichwa, nilikuwa nakuja kwenye semina. Yaani ikifika muda wa kuja kwenye semina nilikuwa naumwa kichwa sana, lakini nilikuwa najilazimisha nakuja, nikifika huko najisikia vizuri. Naabudu naondoka. Sasa kufikia Alhamisi hali ilizidi sana. Nilikuwa naumwa, kichwa kinanigonga sana mpaka kwenye macho nashindwa kuona, nilikuwa naona kiza kabisa. Nikasema sasa inabidi nibaki tu nyumbani nifuatilie tu kwenye YouTube, siwezi tena kwenda kanisani. Nikawa nafuatilia kwenye YouTube mpaka imeisha. Siku inayofuata nikasema hapa siku ya mwisho Ijumaa inabidi niende. Yaani ndio hali ilizidi kuwa mbaya kabisa. Nilipata kizunguzungu siku hiyo, nilianguka nyumbani nikazimia kabisa. Lakini katika kwenye kuzimia kule, kama nilikuwa nimelala sehemu, yananijia picha picha, mara nakufa, kama nafunika vitu, watu wananiimbia nyimbo za kule za nyumbani kwetu. Sasa nyimbo za misiba, wananiimbia nyimbo mara wakulu wakulu wewe wakulu, wananiimbia nyimbo za huko kwetu. Sasa wameninyanyua watu pale nyumbani, nimepata safahamu. Nashangaa ilikuwaje? Nilikuwa naongea nini? Hasa ulikuwa huongei chochote, ila ulikuwa umekaa kimya kabisa. Ulikuwa umepoa kabisa. Nikafikiria kwa sababu ili uende hospitali haraka. Nikapiga simu nyumbani, wakaniambia nenda basi kapime labda presha ya macho, nenda kaangalie. Nikaenda nyumbani, nikaenda hospitali pale General. Katika kupima nikaonekana sina ugonjwa hata, sina malaria, sina UTI, sina hiyo pressure wala nini. Nikarudi nyumbani, wakanipa tu dawa za kuzuia maumivu ya kichwa na kizunguzungu. Nikarudi nyumbani na dawa. Siku ya pili sasa ninywe hizi dawa labda nitapata unafuu. Lakini nimekunywa zile dawa jana, bado hali ikawa mbaya. Kizunguzungu, kichwa kizito kabisa. Nikasema hivi Jumapili nitaweza kweli kwenda kanisani? Sitaweza. Hapa cha kufanya niende leo Jumamosi. Niende kanisa nikaona mchungaji nipate maombi ili nipate nguvu kwenda Jumapili kanisani. Siwezi nikakosa ibada mimi kanisani. Nilikuwa naomba Mungu njiani, naomba Mungu nifike salama, nifike salama. Kizunguzungu kilikuwa kikali sana. Nimefika hadi nilikuja zaidi mpaka hapo nje, nimeingia ndani. Nikaombewa na mchungaji mama hapo. Nashukuru Mungu. Nikapata, yani nilipata, yani ni nje lile kiza tena nikawa silioni. Nikapona macho tena yakawa yanaona vizuri, kizunguzungu kikaisha, kichwa kimepona kabisa.
Makofi kwa Bwana Yesu.
Nimefika nyumbani, dada nipigia simu. Kwa hiyo tukuangalie huku, kuna wataalamu huku nyumbani. Nikasema mimi nishaenda kwa mtaalamu wangu. Mtaalamu alishapona. Dada ananiambia, mtaalamu gani uko huko? Dodoma kuna wataalamu. Nikasema mimi nimeenda kanisani. Mpaka saa hizi nimewambia kabisa waangalie YouTube. Chemchemi.